Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Tuzungumze mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, asante sana kwa hiyo support yako ambayo unazidi kunipea. Sitaweza kuichukulia kimzaa. Niruhusu katika kanda hii niweze kuanza kwa kukuuliza swali hivi, wapenzi watazamaji. Je, endapo lile janga la corona lingepata Rais William Ruto, yeye ndiye alikuwa rais, Kenya ingekuwaje? Kenya ingekuwaje? Endapo lile janga la corona lingepata Rais William Ruto, yeye ndiye alikuwa rais, Kenya ingekuwa vipi? Just imagine, haungekuwa unaenda kazini. Si unaelewa kile kipindi cha corona tukukuwa tunaenda kazini, wengine wetu tulipoteza kazi ambazo tulikuwa tunafanya, hakuna kutangamana na watu. Just imagine now President Ruto yeye ndiye alikuwa president kile kipindi cha 2020, Kenya ingekuwaje? Ingekuwa mahala ambapo pako pazuri ama ingekuwa mahala ambapo pako pabaya kwa shimo? Kwa sababu Uhuru Kenyatta alijaribu pale ambapo angeweza kupeana chakula cha msaada kwenda hapa na pale, lakini William Ruto angekuwa rais, Wakenya wangepata kile chakula cha msaada kweli? Wakenya wangeshukishiwa kweli bidhaa, bei za bidhaa? Hilo ni swali ambalo naomba uweze, ama hilo ni swali ambalo nimekuuliza nikiomba uweze kunijibu kupitia kwa kitengo cha commenting section. Yes. Ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kufanya nimeleta hilo swali, kuna janga ambalo linakodolea macho Kenya. There is a crisis which is coming to Kenya. Na sijui endapo tutaweza kuepuka hilo janga. Na sijui endapo chini ya William Ruto kama rais wa taifa la Kenya, Wakenya wataweza kusaidika kutoka kwa ile janga. Juzi ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba ama wapi? Mwezi wa saba ama wa sita. Tuliweza kuona mafuriko, watu Nakuru wakasombwa, watu wakafa, wengine serikali inachukua almost one week kufukua, kusaidia wale ambao walikuwa wamenaswa na matope. What about ukute mtu alikuwa amesombwa na mchanga, amefunikwa lakini kichwa kimesalia. Serikali inachukua wiki mzima kuja kumfikia yule Mkenya mwenye alikuwa ameweza kufunikwa na mchanga. Kuna janga ambalo linakuja na limeweza kutangazwa. Shirika la Umoja wa Kimataifa United Nation limeweza kuonya Kenya kwamba kuna janga ambalo linakodolea macho taifa letu la Kenya, na hivyo basi rais wetu anafaa kujichunga, anafaa kujiandaa mapema kuweza kulikabili hilo janga. Lakini je, Rais Ruto atakuwa tayari kuweza kulikabili hilo janga kweli, ama atasubiria hilo janga liweze kukuja aanze kusema oh, hatukukuwa tumepanga, hatuna pesa? Kumbuka kwamba hata mafuriko ambayo yaliweza kutendeka, yale ambayo uliweza kuona yakisomba watu Nairobi, yakisomba watu Nakuru, yalikuwa yametangazwa na tume ya kuweza kufanyia uchunguzi hali ya anga. But Rais Ruto akasema kwamba oh, hao watu wanatupotosha. Like now, United Nations cautions of food insecurity to hit Kenya. Yaani Amerika, yani mataifa ya Umoja wa Muungano wa tunahitaji United Nation, Umoja wa Muungano wa Mataifa umeweza kuonya Kenya kwamba kuna janga ambalo linakodolea macho Kenya la upungufu wa chakula, la chakula ambalo ama chakula ambavyo ama vyakula ambavyo havitaweza kustawi vizuri, vyakula ambavyo havitaweza kutoa mazao ambayo yanahitajika. Sikiliza, Kenya is set to face an increased risk of food insecurity in 2025, a new study has revealed. The Hunger Hotspots Food Agriculture Organization, World Food Program, Early Warnings on Food Insecurity report has indicated that Kenya is set to be a hunger hotspot in 2025 as it faces an increased risk of enduring famine from October 2024 to March 2025. According to the report, the famine can be attributed to various causes such as conflict, economic crisis, and climate shocks. Weather agencies have warned that La Nina is likely to disrupt rainfall patterns that will hinder farming practices across the areas that have been marked as a hunger hotspot. In Kenya, La Nina will lead to drier than average conditions. So kiangazi kinakuja nchini Kenya. Kama kawaida, kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3 mwaka mpya, huwa Kenya tunapokea mvua ambayo ni ya kadiri, mvua ambayo inachochea mazao ambayo yameweza kupandwa kumea vizuri, kustawi vizuri, kuweka mazao ambayo yanahitajika. Lakini United Nations wanatuambia kwamba wameweza kufanya uchunguzi na kugundua kwamba Kenya ipo tayari kupokea upungufu wa mvua, na huo upungufu wa mvua utasababisha vyakula kuweza kupungua. Vile vyakula ambavyo vilikuwa vimepandwa shambani, vingine vyavyo vitaweza kuungua, vingine vitaweza kukufa, visitoe mazao ambayo yanahitajika. Nanielewa wapenzi watazamaji? Lakini sasa swali ambalo nauliza ni hivi, United Nation imeweza kutoa tahadhari mapema, a warning, early warning. Je, rais wetu William Ruto atachukua hatua na kuweza kulivalia njuga hilo swala? Ataweza kweli kulivalia njuga hilo swala? Uko sure kweli William Ruto ataanza mapema kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yameweza kusemwa hayataweza kuwaathiri wananchi? Maybe akusanye pesa, kuna zile sehemu ambazo zitaenda kuathirika na vyakula, vitaenda kuathirika na upungufu wa vyakula, hakikisha kwamba vyakula vya kimsaada vinafika pale. Atahakikisha hilo kweli? Kama pesa ambazo ziliweza kutolewa na mashirika ya kimataifa kusaidia vyakula wale ambao waliweza kuathirika na janga la mvua, hizo pesa hatujui penye ziliweza kwenda. Uko sure kweli President Ruto anawajali wananchi? Uko sure kweli President Ruto ataweza kusikia kile ambacho United Nation wameweza kumwambia kwamba jiandae mapema, kuna janga ambalo linakuja nchini Kenya? Uko sure kweli? Huyu rais mwenye anaangalia wananchi wakiuawa kipindi cha maandamano na hakuna hatua ambayo anachukua. Huyu rais mwenye anawaahidi wananchi kwamba atawapea kazi, lakini kazi hamuna, hajawahi wapea. Huyu rais mwenye anawaambia wananchi kwamba hataweza kuongeza ushuru, lakini anaongeza ushuru. Rais mwenye anapewa chakula cha msaada hatujui mahala ambapo kinaenda. Na ndio maana nikaweza kukuuliza, endapo Rais Ruto ndiye angekuwa president kipindi cha corona, Kenya ingepata kweli, ingeweza kustahimili yale ambayo Wakenya waliweza kustahimili kipindi cha Uhuru Kenyatta? Anyway, sina mengi, but haya ambayo United Nations wameweza kusema litapitia kwenye sikio la kulia Ama sikio la kushoto liweze kutokea katika sikio, yani sikio la kulia litokee katika sikio la kushoto lake Rais William Ruto. Haya atayapuuza. Lakini ingekuwa ni vizuri tukuwe na rais ambaye anachukua tahadhari ambayo amepewa mapema na kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wataweza kuteseka. See you in the next video. Angalau tumeweza kupashana mawili matatu, so jiandae. Tumeweza kuambiwa kwamba kuna upungufu wa mvua ambao utakuja. Hilo ni janga ambalo litaanza mwezi wa 10 mpaka mwezi wa Machi. Upungufu wa mvua, kitu ambacho kitaathiri mazao. Lakini rais ambaye anatuuzia kweli fake fertilizer ataweza kuwajali wananchi kweli? See you in the next video. Mwenyezi Mungu akubariki.